Swali mawili kwa kocha.
Coach, na swali moja. Mwanzoni mwa msimu huu malengo yako yalikuwa ni kuchukua moja ya makombe ambayo ulikuwa unashiriki, FA na ligi kuu.
Ndio. Eh.
Umesaliwa na michezo miwili.
Ndio.
Leo umepata pointi 3. Simba bado ana michezo mitano. Nafasi kama kocha kwenye kombe hili ambalo bado unashiriki, unaiona?
Sielewi. Unasema?
Bado unaiona nafasi ya
Ah, bado. Kama naona kama kuna nafasi ya kubeba kikombe, njoo ile.
Possibility ya kuchukua title.
Possibility mpia ni mpia. Kuna mtu tu mmoja mwenye aone possibility ni Manara. Manara alisema tarehe 23 mtupatie kikombe. Uko na mache nane. Mache nane useme watakupatia kikombe. Unasikia? Possibility iko mathematique. Ile mkifaransa sisi tunaita mathématiquement. Mathématiquement ni kusema kama ile machi mbili wanabakia nayo na mwa wanabakia na mechi tano, mkapigwa mechi yote tano. Mathématiquement inawezekana. Ni mpia. Bon, ukasema ile fasi ingali. Unasikia? Fasi ingali. Mimi kitu inaniogopesha ni mambo sasa niko naona hivi. Inatoka kuona hapa mambo naliona Musoma ile warafiki yetu wanafanya. Unaona? Ile inaniogopesha. Inaniogopesha. Njoo ile nani nalisema mpia wenu kama haiyamalizika hii mambo yasema warefere wa Yanga, warefere wa Simba, viongozi hao wa TFF, u federation ya yoyote ya duniani. Kama mnakuwa sasa muhimu kwa viongozi mko hawa fa Yanga, Simba haipashwe kwenda mbali. Refere ni mtu anakuya hawezi kuwa na nani yeyote. Na ligi inaendelea vizuri South Africa. Mechi ya mwisho hawajui nani atabeba kikombe. Eh? Mechi ya mwisho England mnaona pale City, Liverpool mpaka na ile mtapatia wa nani washabiki tamaa amu wakuje mechi juba najua ha leo Simba anacheza Singida, Yanga anacheza Ndanda, hawayajua nani atapiga nani atatoka kikombe, watu wanajaa uwanjani juu ya ile suspense. Unasikia? Ile njoo iko nani mzuri kama referee mnakuwa na ile mambo ya kusema kama mwenyewe anapiga mpira unakuwa vizuri. Me hapa
Swali la mwisho.
Kocha, kumekuwa na malalamiko mengi sana.
nalalamika kama kitu haiendeshke. Mie nalipigwa Singida, mlisikia nalalamika. Singida anatuingiza goli mbili nzuri, tunapigwa.
Umelalamika
Tulilalamika. Simba anatupiga hapa vizuri, anatushinda, mlisikia nalalamika. Me kama wananibia penalty kama hii, kama wananibia penalty ile nani ya Musoma, kama wananikatalia goli gisi wananikatalia Coastal Union, wanakatala penalty tatu kule nani stand pale, nitalalamika. Hata ufanya nitalalamika.
kocha, katika malalamiko hayo bado watu hawajajua malalamiko haswa kwa upande gani. Je, ni marefari au ni mfumo wa ligi kwamba timu nyingine imepewa
Swali nzuri. Iko pande mbili. Ya kwanza wa refere. Na wale wa refere kuna possibility mbili. Au wanakuya na instruction ya kusema kama leo Yanga stock. Au ni wao wenyewe mapenzi yao ya kusema kama mimi niko Simba bwana, Yanga hawezi pita. Unasikia? Possibility ya pili unasema kama nalalamikia wa refere, ile ni yangu ya kwanza. Ya pili, mpango unafanyika kwa timu mbili, Yanga Simba. Na kupatia mfano. Okay? Tunacheza FA. Tunacheza FA tarehe ngapi? Tarehe 6. Azam anacheza na sie tarehe ngapi? 29. Huyu nani? Nani? Lipuli. Si atacheza FA. KMC atacheza FA. Ile timu yote tatu. Hakuna mtu anacheza ligi mbele ya kucheza semi-final. Yanga peke yake. Yanga tunacheza tarehe 2. Unasikia? Tarehe 2 na tarehe 6 tunaenda tucheze Lipuli. Lipuli alipaswa kucheza tarehe 2 program. Mais wanamtoa match tarehe 2, wanamtilia match tarehe 30.
lakini
Ngoja nikwambie, anapumzika. Azam ana match ya ligi. Sababu gani acheze? Unampatia avantage, si mnatupatia desavantage. Sababu sisi tunacheza siku tatu tena tucheze final. Lipuli anapumzika tokea tarehe 30 mpaka tarehe 6. Siku ngapi? 6. Sababu gani? Lipuli anaomba bamtoe mechi tarehe 2, Yanga anaomba batoe mechi yetu. Unasikia? Wanakatala, wanatutumia barua, wanakatala. Wanakatala. Sababu gani? Lipuli wanamtoea mechi. Wanamtilia mechi 30. Donc Yanga wende uchoke. Wende uchoke kwanza na prison hapa, kisha wende ucheze na Lipuli. Lipuli wanakatala. Tunaomba tena watutoe mechi ya tarehe 9 kule nani Mwadui. Biashara. Tunaandika. Wanatutumia barua, wanakatala. Hawezi toa match tarehe 9. Inafaa Viongozi tena wapige simu kwa viongozi wengine wakubwa wa TFF kusudi babadilishe mechi.
Kocha, lakini pia kwa upande wa Simba.
Donc inaonekana kama hakuna nani, hakuna sheria ya nani. Donc huko wale wanafanya mpango, sababu gani wanafanya mpango yetu? Nalipatia mfano juzi kule wakati nalienda. Nawapatia mfano, nawaambia Simba anacheza mechi ine fasi hii kipindi kimoja, anacheza Kagere, anakuja anacheza Mwanza, anacheza Mwanza mechi mbili, kisha anacheza Mwanza anaenda Musoma fasi hii. Yanga, wakati Yanga anatoka Dar es Salaam anaenda Tanga, Tanga Singida, tunafanya saa 17 ya njia. Okay? Tunacheza Singida. Kesho kutwa inafuata tena turudie tucheze Tanga. Saa 17 ingine tunarudia tunacheza. Tunatoka pale wanatutuma wapi? FA. Kule tulienda kucheza kule kunani kwa na Mungu. Unasikia? Tunatoka na Mungu wanatutuma wapi? Mwanza. Unacheza Mwanza na Mbao. Ukishacheza na match na Mbao unakuya wanakutuma tena ukiwa ucheze huku nani? Kisha unarudia tena na ndege Mwanza ucheze na Prison. Anacheza match mbili pale Mwanza. Okay? Na anacheza match Mbeya City na nani? Na Prison alisafiri. Asafiri. Anacheza match yake yote mbili pale. Sie pa hakuna hata siku moja tulifanya oh kwa hapa ucheze kwa hii match yako mbili. Hakuna. Donc inaonyesha nini? Zahira anapaswa kusema kama mzoea watu wanaona vitu ya hivi waseme mie siwezi tiki.
Mwalimu, asante.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.